Mwanzo wa ndoto ya Yusufu kuwa kiongozi ilianza akiwa na umri wa miaka 17. Mwanzo wa ndoto ya Yusufu kuwa kiongozi ilianza akiwa na umri wa miaka 17. Aliota mganda wake ukisimama na miganda ya ndugu zake ikiinama na kusujudu. Aliota ndoto ya kwanza, mganda wake ukisimama na miganda ya ndugu zake ikiinama na kusujudu. Na hapa unaweza ukaona hilo bango ambalo linaweza likakupa reflection ya kuona mwanzo wa ndoto ya Yusufu kuwa kiongozi ilianza akiwa na umri wa miaka 17, na kama ambavyo tumesoma katika hicho kitabu cha Mwanzo ule mlango wa 37 mstari wa 7 na wa 8, ukiangalia utagundua. Na hii ilimaanisha kwamba Yusufu anaona maono akiwa na umri wa miaka fulani. Nipende tu kusema kila njozi, kila vision, kila program yoyote ya kimaisha, tunaposema ndoto, vision, maono, ndoto, vision and dreams, lakini pia tunaposema juu ya mpango mkakati wa kimaisha au master plan, life master plan ya mtu huwa inaanza mahali fulani, haianzii tu from nowhere. Na plani ya kwako, kuna ambao sasa mmekutana na kisirani, misimu imewapiga, mmeamua kutoka kwenye plan, lakini kila mtu ana hiyo picha ya maisha ya kwake, ana sense of purpose, ana kusudi. Na kuna umri ambao kabisa unaketi chini unasema mimi nataka kuwa hivi, mimi nataka kuwa hivi. Na inaanza na umri fulani, haianzi tu from nowhere. Kuna wakati ambao ulisema mimi nataka kuwa mhubiri mkubwa, na ukaanza plan za wewe kuwa mhubiri. Haianzi tu from nowhere, never. Unataka kuwa mwimbaji kwa mfano wa nyimbo za Injili, haianzi tu from nowhere. Unataka kuwa kiongozi, unataka kabisa kuwa a very great leader. Uliamua ukiwa na miaka mingapi? Uliamua lini? Wengine ameamua kusoma, mimi kufa kupiga ua garagaza ni profesa, nataka kusoma mpaka mwisho wa kitabu. Hapo ni maamuzi, kwa sababu maisha ni decision, na hakuna kufanya maamuzi from nowhere. Kama hujafanya maamuzi, una maamuzi tayari ya kushindwa na kufeli, na wewe ni failure. Kuna wakati ambao uliamua kufanya biashara, ulishafanya maamuzi ya kwamba nataka kufanya biashara, na pengine unawekeza wazo la biashara kwenye maisha yako tangu ukiwa na umri fulani. Kwa hiyo Yusufu anajulikana kwamba umri wake wa kuwekeza kwenye leadership, uongozi, alianza na umri wa miaka 17. A very young boy. Kijana wa umri wa miaka 17 ameshajitambua, ameota ndoto, ameikumbuka, ameiandika na anawaambia watu kwamba, anawaambia ndugu zake, ana share that vision, anawaambia watu. Na nitawaambia kunazo hasara za kuambia watu juu ya ndoto ulionayo, na kunazo faida pia za kuambia watu juu ya ndoto ulionayo. Kwa sababu hasara ya kumwambia mtu ndoto ulionayo, unainua enmity kubwa sana, uadui, na mtu anajua akupige wapi. Anajua kabisa huyu ana mpango wa kuanzisha shule, ngoja nianze kupambana naye. Ana mpango wa kuanzisha hospitali, ngoja nianze kupambana naye. Ana mpango wa kuwa daktari bingwa, ngoja nianze kupambana naye. Yeah. Hiyo ni hasara mojawapo, kwa sababu you must pay some cost. Lakini faida ni kubwa kuliko hasara, kwa sababu faida yake ni kwamba adui zako atakuvusha. Hakuna mtu anaweza kukuspeed up ufike mahali unataka kufika kama adui yako. Kwa hiyo kupunguza kiwango cha maadui ni kupunguza stress. Na unajua ya kwamba kila kitu kinazaliwa kwa uchungu. Hata wewe umezaliwa kwa uchungu wa mimba ya miezi 9, na siku ya uchungu inajulikana. Mama yako hawezi kusahau hiyo tarehe uliozaliwa. Wewe unaishangilia leo kwa kukata keki, lakini kuna mama Aliyejua uchungu wa kuzaa, na kila kitu kinazaliwa kwa uchungu, na hakuna mtu anaweza kutengeneza uchungu kama adui yako, tena anapojua unakoelekea. Kwa hiyo Yusufu angebaki bila kuwaeleza ndugu zake, wakatengeneza enmity, asingefikia malengo, kwa sababu hawa ndio walimsababisha afike Misri na kutoka Misri aufikie ulimwengu. Kwa hiyo kuna hasara na kuna faida zake. Ndio pale tunaposema ya kwamba Yusufu anajua specific ni lini alianza. Oh my God. Aha. Hii inamaanisha nini ndani yake katika ndoto aliyoota ya miganda? Hii ilimaanisha ndani yake kuwa kuna ukuu na mamlaka vilivyobeba uongozi na madaraka katika kumiliki na kutawala. Hiyo nataka unisikilize vizuri. Hii ni sentensi ya kifalsafa sana katika uongozi, kwa sababu ninaona watu wengi hapa wana madaraka peke yake, wana madaraka peke yake, na unalazimisha madaraka. Unakaa kwenye kiti saa zote ni kusema mimi ni fulani hapa. Wanaume walio wengi wamepoteza mamlaka, wamepoteza ukuu, wamepoteza utawala, wamepoteza kumiliki, wana madaraka. Walivyoambiwa ni vichwa. Kwa hiyo kila saa unasikia mwanaume anarudia, mimi ni kichwa hapa ndani. Wewe kichwa hujalipa hata ada, kichwa gani? Kichwa kipi ambacho hakina majukumu? Kichwa gani? Kichwa cha samaki. Sikiliza falsafa ya uongozi. Na hata watu wengine ukishaona unajitambulisha, mimi ni askofu kwenye hii diocese, mimi ni mchungaji kwenye usharika, ushashindwa, failure kwenye management. Huhitaji kujitambulisha. People they know. Nani asiyejua hapa? Asiyejua hapa Kijitonyama hapa mchungaji Kimaro niko hapa. Nani asiyejua? Sihitaji kujitambulisha. Hebu punga mkono wako pamoja na mimi. I don't know. Why unajitambulisha kila saa? Mimi ni fulani hapa. Mimi ndio mama mwenye hii nyumba. Mama tunakujua na wigi linakuonyesha kama wewe ni mama. Problem tulionayo hapa, tunataka tuone majukumu yako kama mama. Hiyo ndio tunataka. Sio unajitambulisha kila saa. Tumesha kuchoka hata kujitambulisha tambulisha. Hebu punga mkono pamoja na mimi. Yes. Hii ilimaanisha ndani yake kuna ukuu, kuna mamlaka vilivyobeba uongozi na madaraka katika kumiliki na kutawala. Ndani yako kama ni kiongozi, lazima kuwe na ukuu, uwe na mamlaka, vibebe uongozi na madaraka katika kumiliki na kutawala. Ukizungumza watu waelewe, watu wasikie. Na hii ndio bango ambalo Yusufu anaona hiyo vision, anaona hiyo vision, anaona hiyo vision, anaona ndani yake, anaona uongozi, anaona kuwa na ukuu ndani, ana mamlaka, vimebeba uongozi na madaraka katika kumiliki na kutawala. Anaona hiyo vision akiwa na umri wa miaka 17.